Tumepokea taarifa mbaya na za kushtusha zaidi mara baada ya kutambua uwepo wa kifo na msiba mkubwa kwa taifa. Ni msiba wa mtu ambaye alishika vichwa vya habari sana, alisaidia wengi walioamini, lakini pia alikuwa sehemu ya watu wa Arusha. Hii ni taarifa ya tanzia juu ya kifo cha babu wa Loliondo ambaye amefariki dunia mapema hii leo. Ambilikile Mwasapile alijizolea umaarufu sana kwa kikombe chake ambacho alikuwa kikigawa kwa shilingi 500 tu na kusema kinatibu magonjwa yote. Lakini unajua ni nini kilichomwangamiza babu? Je, unajua chanzo cha kifo cha Ambilikile Mwasapile maarufu kama Babu wa Loliondo? Ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa hii video fupi ni kujuza namna na mambo mengi ambayo huenda hukuyafahamu juu ya kifo cha babu huyu. Lakini ukumbushe tu tumekurahisishia zaidi namna ya kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Mwishoni mwa hii video tumekuwekea alama ya ama nembo ya Hatua TV. Kwa kuigusa tu hiyo itakupeleka moja kwa moja kwenye uwanja wa kusubscribe na hapo utasubscribe moja kwa moja. Lakini kwa wale ambao wanatumia maandishi mekundu yaliyoandikwa hapo chini subscribe, basi bonyeza kisha alama ya kengele itakayokujia ili kupata kila video zetu pindi tu zinapopandishwa hewani. Baada ya hapo hutohitaji link wala kuomba mtu yoyote akutumie tena video zetu, maana zitakuwa zinakufikia popote pale ulipo. Leo siku imeanza vema taratibu, ikiwa watu bado wana majonzi ya kumpoteza Malcolm aliyekuwa mtoto wa Masud Kipanya ambaye of course amepitia shida na taabu kidogo, aliyefariki kwa ugonjwa wa misuli kukosa nguvu ambao amepumzishwa hiyo jana. Lakini leo tena kuna msiba ambao unaenda kutikisa pia dunia na Tanzania kwa ujumla, kwa sababu huyu mzee alijulikana si Tanzania pekee na dunia kwa ujumla. Ni taarifa ya tanzia kuhusu babu wa Loliondo aliyefariki dunia. Ambilikile Mwasapile maarufu kama Babu wa Loliondo amefariki dunia akipatiwa matibabu katika hospitali ya Digodigo. Babu wa Loliondo anadaiwa aliugua muda mrefu na akawa akijitibu kwa mitishamba. Alipoenda hospitali leo saa 6 alikuwa amechelewa na akafariki saa 8. Babu wa Loliondo alipata umaarufu sana kwa dawa yake aliyodai inatibu magonjwa yote. Aliyosisitiza kwamba kila ugonjwa wowote unaweza ukatibika kupitia dawa ambayo aligundua kupitia mti fulani. Lakini pia watu wengi sana walifanya Loliondo ifahamike si Tanzania tu bali na dunia kwa ujumla. Maana hasa watu wenye matatizo makubwa ama magonjwa makubwa, sukari, shinikizo la damu, ugumba na matatizo mengine mengi, walirundikana na kupanga mstari mrefu sana kwa babu huyu, wakitegemea ama wakiwa na imani ya kuponya magonjwa yao. Kauli yake kubwa ilikuwa inasema yeye mara baada ya kuulizwa na moja ya kituo kikubwa tu cha habari kwamba dawa yake hiyo inachukua muda gani mpaka mtu akawa amepona kabisa, alisema anayeponya ni Mungu, yeye sio mganga wa kienyeji. Inategemea na Mungu atamponya kwa nafasi gani ama kwa muda gani, ila dawa yake inatibu magonjwa yote. Sasa mara baada ya taarifa hizi kusambaa mitandaoni, kila mtu unajua anasema lake, Watanzania wanavyojua. Wapo wanaosema, kwa mfano huyu jamaa mmoja anaitwa, ngoja tumhifadhi jina, amesema da, huyu babu kaenda na hela za watu wengi sana, nenda mzee, sasa tunapigwa kwenye tozo na wanajenga madaraja milioni 31 ya mbao. Afu akacheka sana. Lakini wengine wanasema Mungu amlaze mahali peponi, huku wengi wakimwombea neema na mapumziko mema zaidi. Kitu ambacho ukifahamu kuhusu babu wa Loliondo, kipindi anaigawa hiyo dawa alikuwa hadai pesa yoyote zaidi ya shilingi 500 tu.
Na mtu ulikuwa unakunywa kikombe kimoja, na baada ya hapo unarejea kwako kwa kiamini kwamba amekuponya na utakuwa mzima kabisa. Mungu ailaze mahali pema peponi roho ya mja wake, roho ya mtoto wake, roho ya babu huyu Ambilikile Mwasapile. Amen. Lakini kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, kama nilivyokujuza awali, gusa alama hiyo nyekundu niliyokuwekea upande wa kulia, kisha maandishi yaliyoandikwa subscribe na alama ya kengele, utakuwa umejiunga moja kwa moja kwenye familia ya Hatua TV. Kumbuka, Hatua TV with you everywhere.